Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana kuwasomesha watoto wetu dini ya Mwenyezi Mungu. Tujitahidi sana kuwasomesha wake zetu dini ya Mwenyezi Mungu. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa leo watu wamezusha kujisomea wenyewe. Eti mtu ananunua tu vitabu madukani, huku kimeandikwa Kiswahili, huku Kiarabu, ndo anasoma eti tayari kesha kuwa shekhi mkubwa kwa kujisomea mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwalimu wake anaitwa Jibrilu. Ikiwa mtume ana mwalimu, basi wewe na mimi lazima tuwe na walimu wetu. Usinunue vitabu tu ukajisomea. Kuna vitu vinaitwa ghawamidh, mafumbo shekh. Huwezi kufumbua mpaka uelekezwe. Kwa hiyo lazima ndugu zangu tuwe na walimu maalumu wanaotusomesha na tuwatazame kwa jicho la huruma. Walimu wa madrasa ni watu muhimu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tutahadhari kweli kweli, manake sisi tumeletwa mwisho wa dunia, mtume wetu ni Mtume Muhammad. Tunatakiwa tumfuate, tufuate mafunzo yake aliyotufundisha. Bila hivyo siku ya kiyama atakuja kutushtaki. Tena bora nyie watu wa Jibondo, madrasa yenu mmeiandika Madrasatul Qur'anil Karim au Madrasatul Qur'anil Azim. Madrasatul Qur'anil Karim, yani madrasa ya Qur'an tukufu. Bora vijana watapata kuhifadhi Qur'ani kisha wakaifanyia kazi, isije ikawa balaa siku ya kiyama. Mtume akasema, Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mwenyezi Mungu, watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu cha kuhamwa, wameikimbia, hawakuitaka. Watu wanakusanya misahafu wanaweka tu majumbani, haisomwi. Sasa ni bora zaidi kufungua madrasa ukaiandika Madrasatul Qur'anil Karim. Mwenyezi Mungu awalipe kheri walioanzisha madrasa hii. Ndugu zangu, dunia hii tunapita tu. Mambo ya kuwekeza mbele ya Mungu ndo haya, kufanya khairati mbalimbali ili tupate kuzikuta baada ya kufa. Hapa duniani tunapita tu. Bwana mmoja anasema, lau kanat dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Lau kama hii dunia ingalikuwa inadumu kwa mtu yoyote aishi milele hapa, basi angalistahiki mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuishi milele hapa duniani. Lakini yeye kaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun. Imetumika balagha ya hali ya juu, kaannahu qad mat, innaka mayitun, hakika we Mtume Muhammad utakufa, wa innahum mayitun, na hao wote watakufa. Yani sisi sote tutakufa. Lakini swigha iliyotumika kama vile mtume amekwisha kufa, wewe ni maiti na hao umati wako wote ni maiti. Na kwa hakika ndivyo ilivyo. Kama vile Waswahili wakasema, sawa bwana, mimi maiti mtarajiwa. Sio uongo, ni maiti mtarajiwa kweli. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Kama si sasa hivi, baadaye tutakuwa min ashabi alquburi, katika watu wa makaburini. Sasa ndwe ndwe ya nini bwana wewe? Karibu tutakufa sisi. Ndwe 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 ya nini? Kuwa mpole tu. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoeleza ndani ya Qur'an. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Wala tamshi fil ardi maraha, Wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Innaka lan takhriqa al-ardha, hakika wewe hutoitoboa ardhi. Walan tablugha aljibala tula, wala hutofikia urefu wa milima. Hivyo ulivyo ndivyo ulivyo mpaka siku unaingia kaburini. Tembea tu kama kawaida. Eti mtu bega moja anapandisha juu, moja chini, ndwe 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 ndwe. Nini bwana wewe? Wewe kama si sasa hivi baadaye utakufa. Si uwe mpole tu. Alafu mtu akikumbuka kufa vizuri anakuwa mtu mwema. Hawezi kuwafanyia watu ubaya. Akikumbuka kwamba mimi kama si sasa hivi baadaye nitarudi akhera, anakuwa mpole kabisa. Lakini kusahau kufa ni balaa, Sheikh. Watu wakisahau kufa wanajiona wapo tu. Na akisikia msiba umetokea anasema, au bahati yao mbaya, mimi bado nipo. Bahati yao mbaya.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.